Karibu sana mtazamaji wetu wa runinga yetu ya Hope Channel Kenya, Mwanga kwa Jamii. Katika runinga hii yetu kuna mambo mengi ambayo tunaleta kwako katika njia nyingi, na ni mambo ambayo ni ya kubariki maisha yako. Muda huu wote ambao tumekuwa na janga hili la COVID, unakuta kwamba tumekuwa na mahubiri mengi sana mazuri, na tunaahidi kwamba tunaendelea kuleta mambo haya. Usibanduke kutoka kwa runinga ya Hope Channel Kenya, Mwanga kwa Jamii. Leo hii tunakukaribisha katika muda ambao tutakuwa nao kwa kipindi chetu cha uchambuzi wa Biblia. Na kabla tuanze kipindi chetu, mwalimu wetu James, tunaomba utufungulie kwa ombi.
Asante, tuombe. Mungu na Baba yetu atupendaye, tuna wingi wa shukrani tunapokuja mbele zako tena siku ya leo. Baba, asante kwa sababu ya uhai ya bure ambayo umetupa, na asante kwa ukombozi ambao ulipeana bure kupitia kwa kifo cha mwanao Kristo juu ya msalaba. Baba, tunaomba kwamba tunapoketi miguuni pako ili uweze kutufundisha, utujaze na Roho Mtakatifu, na Mungu tupe hekima mtazamaji pamoja nasi, ili uweze kutuongoza tuweze kuelewa yaliyo makusudi yako, hasa kwa kupeleka injili hii ili marejeo yako yaweze kuwa haraka. Baba, uweze kutuongoza mwisho tangu mwanzo katika Kristo aliye Bwana wetu.
Amen.
Amen.
Asante sana mtazamaji. Mwalimu wetu aliyetuletea ombi ni Mwalimu James Mugunda. Mzee, karibu.
Ujambo mtazamaji, na karibu tena kwa uchambuzi wa Biblia.
Pia tunaye mwalimu wetu Joseph Mburu. Karibu sana mwalimu.
Asanti na karibu sana mtazamaji pahali popote ulipo. Karibu tuweze kubarikiwa tunapoyachunguza maandiko.
Mwalimu, leo tupo kwa leseni ya pili na mada yetu bado ni ya wale tunaita mashahidi. Na katika hali hii ya ushahidi tunakuta kwamba kuna ushahidi ambao unajua unaweza pelekea mtu ushahidi ama ushuhuda, lakini mtu asitingike, asishtuke, isimpige mshipa. Lakini kuna ushuhuda ambaye ina mvuto fulani. Kuna ushuhuda ambaye ukitoa mtu anajua kwamba mtu huyu hakika alikuwa na Yesu, ama mtu huyu amempata Yesu. Kuna tofauti ya ushuhuda ambao watu hutoa, na ndio leo tunataka kuchunguza tujue ushuhuda ambao unaleta ushindi katika ghala la Mwenyezi Mungu ni ushuhuda aina gani? Na unajua kabla utoe ushuhuda lazima kuna kitu kilitendeka. Unajua mara nyingi tukienda kotini tuko na mashahidi ambao huitwa kotini. Kitu kikitendeka kuna mashahidi wanaitwa. Na mashahidi hawa mbele ya koti kuna kitu kinaitwa primary evidence, yani ushahidi ambao ni msingi. Na ushahidi msingi ni mtu aseme niliona, nilisikia, nilinusa, nililamba pengine, ama nilipata kwa hisia. Sasa haya yote yanaitwa primary evidence. Sasa mtu ambaye anasema kwamba niliona kweli huyu akimzaba huyu kofi, ni ushahidi ambao ni wa kwanza, ambao ni msingi. Sasa pia katika himaya ya Ukristo pia kuna ushahidi. Ushahidi ambao tunaona umetapakaa tu katika Biblia nzima ya watu kukutanika na Kristo. Sasa swali pengine niulize Mwalimu Gunda utuanzishie mambo haya. Unakuta katika Matendo 4:20 anasema, na hatuwezi sema kile ambacho hatujaona wala kusikia. Nafikiri ndio aya tuliyopewa kwamba mambo anayoyasema ni yale ambayo wameona na ni mambo ambayo wamesikia. Na pia tunakuta kwamba si hapo tu. Nafikiri katika utangulizi mwalimu, hebu tuweke vizuri tupate kuelewa.
Nashukuru mwalimu. Tunapojifunza kuhusu ushahidi ama kutoa ushuhuda, na vile ambavyo umeweka vizuri na kwamba anayetoa ushahidi ni yule ambaye ameona, ameguza, amesikia, amehisi.
Amesikia.
Ndio maana anatoa ushuhuda kwa ile ambayo amehisi ama amesikia.
Ndio.
Na ili fungu la kukariri ni wakati ambapo Petro na kina Yohana baada ya kuponya yule aliyekuwa amekaa kwa ikamba, ambaye alikuwa amekaa kwa muda mrefu, toka wakamwambia kwamba sisi fedha na dhahabu hatuna, Kile ambacho tuko nacho ni kwamba kwa jina la Yesu Kristo inuka, na aliinuka.
Ndio. Mhm.
So baada ya unapoanza sura ya 4 sasa, habari ya Yesu imeenea na wanajaribu kunyamazishwa, wasihubiri, wasitoe ushuhuda kuhusu huyu Yesu.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Lakini Petro anajibu kwamba kila ambacho tumeona, kila ambacho tumesikia kuhusu huyu Yesu hatuwezi kunyamaza.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo wanasema kwamba kwa sababu mambo ambayo Yesu amewatendea, maana walikuwa wanafunzi wametembea na Yesu kwa muda wa miaka 3.5.
Mm.
So kile ambacho Yesu amewatendea, mguso ambaye Yesu amewagusa naye, kile ambacho maisha yao vile imebadilika, hawawezi kunyamaza kutangaza habari ya huyu Yesu.
Mm. Kweli. Mm.
Kwa hivyo ningependa kusema kwamba kwa mambo ya kutoa ushahidi, unaweza kuwa kwamba huwezi kuhubiri, huwezi kufundisha, huwezi kufanya mambo mengi, lakini Yesu anasema katika Luka 24:48 ya kwamba nanyi mtakuwa mashahidi wangu.
Mhm. Mhm. Ndio. Mm. Mhm.
Kwa hivyo hata kama huwezi kuhubiri, huwezi kufundisha, lakini kutoa ushuhuda, hakuna ambaye hawezi kutoa ushuhuda.
Mhm.
Maana ushuhuda ni kile ambacho huyo unayetoa ushuhuda kwake, kile ambacho amekutendea.
Mm. Mwalimu, kuongezea tu pengine katika utangulizi, najua mtu anaweza bishana na wewe juu ya vile unatafsiri Biblia, juu ya theology yako, theolojia yako. Mtu anaweza bishana, lakini hakuna mtu anaweza bishana na ushuhuda.
Ni kweli. Asante, nashukuru.
Mm.
Nafikiria kama vile mwalimu mwenzangu ametangulia kusema,
Mm.
tunaposema kushuhudia ni kitu ambacho ni cha kipekee sana.
Ndio.
Na kama vile umesema ni ya kwamba watu wanaweza kubishana kuhusu experience yako, kuhusu elimu yako, kuhusu utajiri wako, lakini ushuhuda ambao mtu ameona na ameguza hauwezi kunyamazika ama mtu kutosema.
Mm. Mm. Kweli. Mm. Mm. Ni ngumu.
Ni ngumu. Hiyo ni kitu ambao hata huwezi nyamazia. Na kama vile mwalimu amesema, ukiangalia kina Petro utaona ya kwamba hata ilipofika ni wakati wa hatari, wanatakikana wanyamaze, wasiongee na wasishuhudie.
Mm. Mm. Mm.
Ni kitu ambacho huwezi nyamazia.
Mm.
Unasikia ikikuchoma ya kwamba lazima uambie mtu.
Mm.
Unaona? Na ushuhuda ambao tunaangalia katika somo hili tunaona ya kwamba ni ushuhuda ambao unabadilisha.
Mhm. Kweli.
Unaona?
Mm.
Ushuhuda ambao hata watu wakisikia na waone ya kwamba na wakiona vile unazungumza, because hawa watu walizungumza kwa ujasiri mkubwa sana ambao hukuonekana.
Mm. Kweli. Mm.
Biblia inataja waziwazi ya kwamba hawa watu hawakuwa wamesoma, hawakuwa wanaelewa vitu nyingi katika maisha.
Mm. Mm. Mm.
Lakini vile waliongea, walionekana hawa ni watu tofauti. Kuna kitu iko ndani yao ambao sio ya kawaida.
Ndio, ndio.
Mm.
So tunaona ya kwamba kushuhudia ama ushuhuda ni kitu ya kipekee sana.
Mm.
Kitabu cha Mathayo 28, Yesu aliposema kwamba nimewapatia mamlaka na uwezo mwende katika dunia mzima, ni kwenda kushuhudia mambo ambayo Yesu ameweza kufanya katika dunia hii, na zaidi ya yote kuweza kumuokoa mwanadamu.
Ndio. Mm. Mhm. Aha. Mwalimu Ngunda, najua tukisoma kitabu cha Ufunuo Yohana 1 mstari wa 5, Yesu anaitwa shahidi mwaminifu. Ukisoma katika kitabu cha Yohana 8, Mungu anaambiwa kwamba anamshuhudia mwanawe. Hata hiyo Yohana 8:14 pia Yesu anajishuhudia. Sasa tunaona kwamba ili jambo la ushuhuda lina kuna mahali linaanzia. Pengine tu niulize, kuna jamaa mmoja ukisoma katika kitabu cha Marko 5, kuna jamaa mmoja alikuwa amepagawa na mapepo na alikuwa akifungwa nyororo anazikata, na alikuwa anaishi kwenye makaburi.
Mapepo.
Marko anasema aliona mtu mmoja. Ukisoma Luka anasema waliona wawili. Unajua na unajua Marko ni kisa ambacho kinasemwa na Petro. Sasa hatutaki kuingia katika na ilikuwa mmoja ama wawili, kwa sababu inawezekana mmoja alisimama mbali ama mmoja alikuwa spokesman.
Mambo ya
Sasa hatuwezi ingia huko, but pakubwa na muhimu ni hii: huyu jamaa alipoponywa na Yesu na yale mapepo yakaondolewa kwake yakaingizwa katika nguruwe, akatamania kuja kumfuata Yesu. Lakini Yesu anamwambia nenda. Unajua ilikuwa nje ya Gerasi. Anasema nenda huko kwenu ukayashuhudie yale umeyaona.
Kweli mwalimu.
Sasa swali nilikuwa najiuliza, mbona Yesu hakutaka amfuate? Mbona Yesu tena anamtuma kule kwingine? Endelea mwalimu.
Nashukuru mwalimu.
Mm.
Kisa cha huyu mtu ni cha pekee sana katika Biblia.
Mhm. Mhm.
ambaye alikuwa amepegawa na kwa inaitwa legions, kwamba hakuwa hata moja, nyingi.
Mm. Ndio.
Kwa wengi.
Na baada ya kuponywa na Yesu, ukumbuka alikuwa naishi havai hata nguo, kwamba alikuwa anatembea akiwa uchi na anafungwa na minyororo lakini akatakata.
Mm. Ndio. Mm.
Alikuwa anaishi katika makaburi. Na baada ya kuponywa, unajua nani amemponya?
Yes.
Ni Yesu ambaye ana uwezo juu ya mapepo.
Mm.
Na huyu ndiye Yesu ambaye tunamhubiri, tunao ushuhuda wake kwamba ana uwezo wa kutoa mapepo.
Mm.
Na baada ya kutolewa mapepo, alinyamaza hapo pap chini ya Yesu.
Mm.
Na Yesu anapoingia ndani ya chombo, anamuuliza aende na yeye, waingie na yeye.
Mm. Mm.
Kando na wale ambao Yesu aliita kutembea na wao, Yesu yeye hakumuita aende na yeye.
Aende na yeye.
Yesu anamwambia rudi kwenu, rudi nyumbani, uweze kuwapasha marafiki zao na watu wa kwenu yale ambayo umeona na yale ambayo umetendewa.
Mm. Kweli. Mm. Kweli. Kweli.
Kwa hivyo kumbe ni ya kwamba huyu Yesu alijua ya kwamba ako na kipawa gani.
Mm.
Baada ya kuponywa, yeye si ya kwamba kae na Yesu sasa atembee aone vile anaenda ile kuponya watu, aende kushuhudia.
Mm.
Na unaposoma ya kwamba alipoenda Dekapoli huko ambao ni miji 10,
Mm. Ndio. Mm.
maisha yake peke yake, watu walipokuwa wanamuona yule ambaye alikuwa anatembea uchi sasa anaweza kuvaa nguo, yule ambaye hangefungwa sasa anaweza kutulia.
Mm. Mm. Ndio.
Hiyo peke yake ilikuwa ni ushuhuda tosha kutamani kujua ni nani huyu ambaye ametenda mambo haya.
Amina. Huyo Yesu tunamtaka sasa.
Tunamtaka huyu Yesu. Kumbe maisha peke yake yakibadilishwa ni shuhuda peke ya tosha ya kwamba maisha yetu inafaa kushuhudia kwamba kweli Yesu ametubadilisha. Unajua mwalimu, wengi tunakaa makanisani lakini hatujabadilishwa.
Mm.
Tunakiri tu kwa mdomo, lakini maisha haionyeshi ya kwamba tumebadilishwa.
Mm.
Huyu jamaa maisha yake peke yake ilionyesha kwamba huyu Yesu ni mwenye nguvu na mwenye uwezo.
Kweli.
Ilivuta watu kwa Yesu.
Mwalimu, kuongezea pengine pia niulize kwamba huyu jamaa hana degree ya theology. Unaona? Anawezaje kuwa shahidi wa Yesu na hajakaa?
Hata kanisa hajakaa.
Anaanzaje tena kuendelea mwalimu?
Unajua katika hali hii tunaona Yesu akimtumia huyu jamaa.
Ndio.
Na alijua alihitaji mtu kama huyu ili wale watu wa Dekapoli wangeweza kubadilishwa kupitia mtu huyu.
Mm. Kweli.
Na mara mingi Yesu anatumia watu ambao ni wa chini sana.
Mm.
Watu ambao labda tukiwaangalia katika maisha yetu na katika hali ya kijamii ni watu ambao hatuwezi kuwapatia heshima yote.
Mm.
Na vile tulisema ni ya kwamba watu waliposikia habari ya huyu mtu vile ametolewa mapepo na vile ilikuwa imemsubua, imemdhurumisha, walikuja kuona jambo hili linaweza kuwa la ukweli aje.
Mm. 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 Mhm.
Na walipokaribia wakaona kumbe huyu mtu ako sawa kimawazo, afya yake ni nzuri na ni mtu ambaye ako soba sasa.
Mhm.
So jambo hilo liliweza kufanya watu wengi wakavutiwa na Yesu.
Mhm. Ndio.
Na ndiposa hapa jambo lingine linaonekana ni ya kwamba ule utaratibu wa kwamba Yesu aliambiwa mitume endeni Yerusalemu.
Mm.
Aliambiwa usinifuate, rudi pali kweko, pahali utokako, watu wa kwako.
Mm. Mm.
Unaona?
Yaenda wahubiri huko.
Huko huko huko. Na ndio naona kwamba ilikuwa ni ushuhuda wa kipekee sana kwa sababu hao watu walimjua.
Kweli.
Hawakufikiria ni mtu ambaye ametoka katika dunia ama mbingu, walikuwa wanaishi na yeye.
Mm.
So waliona kumbe Yesu kuna tofauti ambayo imefanyika katika maisha ya huyu mtu. Na wakatamani huyu Yesu.
Amina.
So jambo linaonekana ni ya kwamba hata sisi pahali tumetoka.
Mm. Ndio.
Unaona kama tumekutana na Yesu. Lazima wale watu wametuzingira na wale tunaishi na wao wakuje watuone, watamani huu Yesu wetu, waone maisha yetu yamekuwa tofauti.
Tunaanzia na hapo. Mm. Ndio.
Na Yesu anaweza kutumia mtu yote katika kushuhudia.
Amina. Uwezo ni wake.
Uwezo ni wake.
Uwezo ni wake na nguvu ni zake za kubadilisha.
Uwezo ni wake. Sasa ndugu yangu Mgunda, kama kujua prophecy si kuwa witness, kuwa witness ni Yesu anakutumia. Yesu lazima ahusike katika hiyo kazi, na akihusika sasa basi itakuwa ni kazi yake inafanywa.
Katika hiyo kazi. Amina.
Kweli.
Najua hapo ndio sisi wahubiri huwa tunaangukia. Juu wengine wetu hatukuli nyama, sasa tunashika verses haraka haraka. Kichwa haijagongwa gongwa na hii story.
Nafikiri hiyo imetosha.
Sasa inakuwa sasa ukishajua unaona kama wewe ni bingwa sana.
Kweli.
Lakini kuna vile hata unaweza hubiri mahali Yesu akaonekana na ikavuta watu na maisha yao.
That is it.
Amen. Amen.
Mwalimu Mgunda, pia tunakuta katika Marko 16 Yesu baada ya kufufuka. Unajua kuna watu walikimbia kwenye kaburi wakakuta Yesu hayuko. Sasa walipoenda hapo wakakuta kuna kijana mmoja hapo, kumbe alikuwa malaika.
Malaika.
Unajua ukisoma Luka 24 anasema mstari wa 5 anasema mbona mnamtafuta aliye hai kutoka kwa wafu?
Kutoka wafu.
Lakini point muhimu ni kwamba kuna ushuhuda kwamba amefufuka.
Amen.
Na hata leo mimi ninasema kuna ushuhuda kwamba Mwokozi wangu hayuko kwenye kaburi tena.
Amen.
Amen.
Sasa mwalimu, pengine hutujuza hapo kwamba kazi hii ya kumtangaza Kristo aliyefufuka.
Nashukuru mwalimu tena. Ni kwamba unajua unaposoma habari ya kifo cha Yesu hata kufufuka kwake, unajua aliyetoka mwisho wa kaburi la Yesu alikuwa ni Mary Magdalena ama Maria Magdalena,
Ndio. Huyu ni nani sasa?
ambaye alikuwa ni
Yani kwa society.
Katika jamii.
nani huyu? Mwanamke ambaye alikuwa amedharauliwa, maana alikuwa ni mwasherati, alikuwa na mapepo 7,
Mm. Kweli.
Akatolewa
akatolewa na Yesu. Ni mwanamke yule ambaye Yesu alipoingia katika nyumba siku moja ya yule Simoni, ya kwamba yeye anakuja akilia tu na machozi yake yakitoka, na anatoa ile mafuta.
kwa Simoni.
Sitaki kuingia sana kwa hiyo. Yeye ndiye alikuwa mwisho kutoka kwenye, wakati wanafunzi wengine wote wametoroka.
Ndio.
Na siku ya kwanza ya juma tena yeye pamoja na Maria mama wa Yakobo ndio wameenda kwa wa kwanza kufika kwenye kaburi la Yesu. Walimkuja na marhamu.
Ndio.
Wanakuta jiwe, wakiwa njiani wanauliza, lile jiwe kubwa nani ataliondoa kwenye kaburi ili tuingie ndani?
Ndio.
Walipofika wanakuta jiwe limevingirishwa. Walipoingia ndani, malaika na waongelesha kijana, lakini malaika ni kwamba huyu hayuko. Na kitu ambacho nataka kusema ni hii
Ndio.
tena, mwanamke huyu Maria ndiye Yesu amejitokeza kwake kwanza. Yeye ndiye alikuwa wa kwanza kumuona Yesu ambaye amefufuka.
Kweli.
Kweli.
Na baada ya kumuona Yesu alirudi kwa wanafunzi wengine kuwapasha habari. Naomba mtazamaji usome hiyo Marko 16 kuanza fungu la kwanza mpaka mwisho wake.
Ndio.
Alipowaletea habari hawakuamini. Hiyo ina maana yake. Yesu baada ya kufufuka tena, kuna wanafunzi wawili, Kleopa na yule wengine, wakienda Emmaus. Wametembea na Yesu hawajui, mpaka Yesu akajifunua kwao. Wao pia wakarudisha habari tena kwa wanafunzi.
Ndio.
Wanafunzi hawakuamini. Ikabidi Yesu mwenyewe hakuje mahali ambapo akajitokeze mahali ambapo walikuwa wameketi wanakula.
Walikuwa.
Sasa hapo ndipo kina Tomaso wanataka kuona hata mikono ambazo zilipigwa misumari, ndio wakaamini.
Amen.
Kumbe ushuhuda wakati mwingine, habari ambayo umeleta pekee haitoshi.
Kweli.
Lazima uone na uhisi na uguze. Ndio maana baada ya wanafunzi wote sasa kumuona Yesu, habari ambayo waliletewa na Mariamu na kina Kleopa haikutosha, kwa maana wameona sasa. Marko 16 fungu la 15 anaambia sasa enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili na kuwafanya watu mataifa kuwa wanafunzi wangu.
Ndio.
Kumbe ili tuweze kuwa kutoa ushahidi hakika, inabidi kwa wengine sio kusikia tu inatosha, lazima waone. Sasa swali ni hili ambalo nataka niulize mtazamaji ama mimi nijiulize. Je, zaidi ya yale ambayo nimesikia kuhusu Yesu, je, nimemwona huyu Yesu?
Ndio.
Je, nimemguza huyu Yesu vile Tomaso alimguza ili niweze kupasha habari yake, ushahidi wake?
Mwalimu, kuna jambo amesema. Yes. Najua pia mimi hutaka mtazamaji pia akili yake ifanywe hivi na ifanywe hivi.
Ndio.
Tunakuta amesema kwamba mambo mengi watu wengi ambao walisikia Yesu alifufuka hawakuamini.
Kweli.
Inawezekana kuwa katika ushuhuda wetu pia watu wakakataa kuamini.
Kwa mimi. Asante.
Ukweli kama vile ndugu ametoka kusema ni ukweli. Hata saa hizi kile watu wako na shida ni hiyo kuamini. Ukiwaambia habari ya Yesu wanasikiaga ni kama hadithi zile zingine wamesoma. So hata kizazi ambacho tuko nacho saa hii wanatamani bado waone kama vile Tomaso alifanya, apate evidence ya kwamba, aone
Ndio. One ishara.
Kabisa.
ishara ya kwamba. Lakini tukisoma maandiko vizuri sana, hatuhitaji ushuhuda mwingine. Hatuhitaji ushuhuda mwingine, umetosha kutuonyesha kwamba ni kweli ya kwamba Yesu alikufa na akaweza kufufuka. Na kuna mambo mengi sana kutoka mwanzo, ni kitu ilitabiriwa, ikakuja imeelezewa, Yesu akafa. Because ukiona hata sehemu hii utakuta kwamba Hao mitume wake walifikiria wakati Yesu alipokufa mambo imekwisha. Na wengi wakarudi hata katika kazi zao, kwa sababu walifikiria hiyo enzi imeishia pale.
Kabisa. Kaza.
Ndio.
Na ndio naona ilikuwa na umuhimu sana kwenda kaburini ili wa confirm kama bado mwili uko wapi.
Uko huko.
So kufufuka kwa Yesu kulikuwa ni kitu cha kipekee sana. Ni ushuhuda wa kipekee sana kwa sababu ulionyesha kwamba unabii umeweza kutimilika. Ukombozi wa mwanadamu umeweza kufikiwa.
Kweli.
Unaona? Na ndiposa tunasema kwamba huyu Mary Magdalene ambaye tunaona kwamba kama vile ndugu amesema kwamba hakuwa na historia mzuri. Watu wangemwaga, huyu ni nani anatuambia?
Alikuwa na maneno.
Unajua ana na saa hii, hata saa hii unaona watu ukishuhudia wanakuangalia wewe ni nani? Umetoka wapi? Ulisoma wapi na uliishi wapi?
Unaona kukija mzungu watu wanajaa hapo.
Ehe. Basi mzungu akitoka
Hii ni sasa mtu nigru kama huyu. Unaona hakuna haja.
watashindwa huyu maneno ametoa wapi? So ndio uliona wale iliwachukua muda kuweza kuamini. Lakini ukweli ni ya kwamba Yesu alikufa na akafuka, na jambo hili kwa kina Mary hangeweza kulinyamaza.
Ange
Hangeweza kulinyamaza kwa sababu jambo hili halingenyamazika. Ni ushuhuda wa kipekee sana.
Amina.
Mwalimu, ndio acha niseme tu jambo lingine tukiongezea.
Tuko na dakika kama 4 hivi.
Pole, asante. Unapotoa ushuhuda wa Yesu na watu wakati mwingine wanaweza kosa kuamini.
Kweli.
Sio kazi yako kuwafanya waamini. Wewe kazi yako ni kutoa
Acha kung'ang'ana.
Ni kushuhudia.
ushuhuda kwa uaminifu.
Ni kweli.
Yesu mwenyewe ndiye atafanya kazi katika mioyo yao kwa wakati wake waweze kumwamini yeye.
Ndio. Mambo mapoa mazuri sana. Tunaona kwamba kuna pointi kadhaa ambazo nilikuwa nafikiria kwamba wakati tumemwamini Yesu pia tunakula katika ule mti wa uzima, kwamba yeye anapoishi ndani yetu tunaishi maisha ambayo ni ya Yesu. Unajua ukisoma Wakolosai 2:20 inasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini si mimi
Oh.
Sio mimi
niishie.
Amen.
naishi tena.
Sasa unajua mtu yote ambaye anaishi katika hali hiyo hawezi nyamaza vile ulisema mwalimu. Haiwezekani. Ukisoma Wakolosai 1:27 naona tumebadilishwa kwamba tukiwa na yeye sisi ni viumbe vipya, Wakorintho wa pili 5.
Done.
Sasa tunaona kwamba tumekuwa viumbe vipya na viumbe vipya vinatangaza na tunaona pia sisi tunapewa nguvu na Roho yeye yule ambaye wakati tumemsikia Yesu kumwamini, unasikia, unakumbuka Yesu aliwaambia nendeni Yerusalemu na nitawaletea msaidizi na atakapowajilia mtakuwa mashahidi.
Nitakuwa mashahidi.
Katika Matendo ya Mitume 1:8. Alafu mwisho ningependa kusema, unakumbuka Luka 24 wakati alikuwa anaenda Emau ambayo umesema umenikumbusha, tunakuta kwamba hawa jamaa waliposikia hiyo habari waligeuka. Yani, unaona waligeuka.
Waligeuka hapa.
Hawezi enda hiyo safari, ulikuwa na hii haiwezi nyamaziwa. Nafikiri hili jambo tukilishika vizuri tutakuwa mashahidi wa ajabu sana.
Itatubadilisha. Kweli, kweli.
Kweli kweli.
Kwamba tutaondoka kwenda kule nje na watu hawatatuona sisi, kwa sababu sisi tunabeba mwanga na mwanga ni yeye. Sasa ni huu mwanga unatangaza, si mimi. Mimi ni vessel, mimi ni
Kubeba
Chombo tu.
chombo tu na hiki chombo si ndio kinatangaza, kwa sababu chombo kinaweza kuwa hata utambi ulipokuwa juu umepaka uchafu nini nini.
Hata imepasuka pasuka.
Lakini mwanga unaotoka juu ndio unaangaliwa na ndio maana.
ndio wa maana. Ndio unamulika sasa.
Amen.
Walimu, tunaenda mapumziko, lakini tutakaporudi tutaingia katika sehemu ya pili ama ya mwisho ya kipindi chetu cha uchambuzi wa Biblia. Na mtazamaji, tutakuomba usicheze mbali, bado kipindi hiki kinaendelea. Mtazamaji wetu, karibu tena kwa kipindi cha uchambuzi wa Biblia. Hapo mwanzo nilimsahau kuleta kwenu mtu wa maana sana ambaye ni mkalimani wetu wa ishara, naye si mwingine ni Ann Mwenesi. Ann Mwenesi amefanya kazi nzuri. Kuna wengi tu pengine hatuwezi sikia sauti, lakini yeye anatoa ishara ambazo zinafanyizia mtu ambaye anaelewa hali ya ishara akaweza kuelewa. Tunashukuru Hope Channel Kenya kwa kutuletea mambo haya Na kutuletea mtu ambaye anatafsiri katika hali hii, kwa sababu tutawafikia wengi zaidi. Mungu, jina la Yesu litukuzwe. Walimu, tukiangalia samahani, tukiangalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume 4, tulikuwa nafikiri tumeigusia gusia hapa kidogo, lakini tunaona kuna tofauti ya Petro ambaye alikuwa Yesu ametoa kuvua samaki na Petro ambaye anasimama hapa baada ya kujiliwa na Roho Mtakatifu. Naona kuna tofauti kubwa sana. Kuna tofauti ya Andrea ndugu yake na Andrea tunayemuona hapa, kwa sababu ukisoma 4:13 inasema kwamba wakawasikia wakiongea kwa uwezo mkubwa sana. Wakashangaa hawa watu hawajaenda shule, ni vipi wanaongea hivi? Wakasema, wakajua kwamba walikuwa na nani? Pamoja na Yesu. Sasa walimu, nipate tu kujua Mwalimu Mburu, je, maisha yaliyobadilika mvuto wake ni upi na tofauti inatokea wapi?
Yes. Asante, nashukuru. Nafikiria hapa ndio kiini kiko sasa.
Kweli.
Ukisoma vizuri hapa ndio kiini kiko. Kwa sababu tunaona maisha ya mtu ambaye yamebadilishwa yako na tofauti kubwa sana.
Ndio.
Na nimekuja kugundua kwamba kubadilishwa sio kusema ni kwenda kanisani. Kubadilishwa sio kusema unamjua Yesu.
Ungeongeza volume.
Sio vile unaenda kanisani labda unaimba vizuri, unasoma vizuri, unahubiri vizuri na unaongea na watu vizuri. Maisha ya mtu ambaye amebadilika lazima yaonekane kwa matendo.
Ndio. Aha.
Na tunagundua ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume kutoka 2, 3 na 4, tunakuta kwamba mitume baada ya kukaa na kumwagiwa Roho Mtakatifu wakabadilika, wakawa watu wapya.
Ndio. Ndio.
Na Biblia inasema kwamba wakamjua Yesu zaidi.
Amina.
Wakakaa ndani ya kanisa wakimega mkate, kusoma neno, kuchunguza maandiko na kuchukua muda wa kumjua huyu Yesu.
Na kumega mkate, mtazamaji, ni kukula chakula. Tusione ni kama ni Pasaka.
So wakamjua Yesu zaidi. Na ndiposa unaona tunasema kwamba hata kama Yesu alikuwa rafiki yao, saa hii amepita kuwa rafiki.
Amina. Ni mwokozi wa maisha.
Ni mwokozi wa maisha yao. Wana fellowship pamoja, wanashiriki pamoja. Na ndiposa ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 2:32 pale utaona kwamba inasemekana kwamba kila kitu waliona kikiwa shirika.
Walitumia shirika.
Walitumia shirika. Sasa hivi ukituangalia hata wale tunaita Wakristo ambao tunasema tumebadilishwa, ni gumu sana kusema hivyo. Ni Wakristo wachache sana wamefika hiyo kimo. Na mimi najua kwamba kama Wakristo tunaweza kubadilishwa katika hiyo level, tunaweza kubadilisha watu.
Amina.
Nilikuwa naona kama hawa watu walipokuwa wanahubiri, wangemanage, wakienda nje siku moja, watu kama 3,000 wanabatizwa.
Unajua sasa hiyo ndio ngumu. Mwalimu,
Unajua ukifikiria practically, usifikiri, unajua tunasoma vitu lakini saa ingine ni vizuri kufikiria practically.
ni stadium moja imebatizwa yote.
Watu 3,000 sio watu kidogo, acha nikwambie.
Stadium,
Hata kuwazungumzia, kuwaambia kaeni chini, muambie ni Yesu, ni watu ambao walikuwa wamebadilishwa kabisa kabisa.
Ni kama Nairobi East yote kila mtu amebatizwa.
Imagine 3,000. Hawa watu ujue hawakuwa na microphone, hawakuwa na hizi pulpit tunatumia, hawakuwa na nini. Walizungumza aje? Hawa ni watu walikuwa wamebadilishwa, na kumbe wakiongea watu waliona kuna Yesu ndani yao.
Mwalimu, tushikilie mahali amefikisha kwamba tofauti ya urafiki ndani ya kanisa na ushirika ni nini?
Asante mwalimu. Kama vile ambavyo mwalimu ameleta vizuri, maisha yakibadilishwa inaleta mabadiliko.
Ndio.
Maisha ya mitume yalibadilishwa.
Kweli.
Petro aliyekuwa kimbelembele hata kumkana Yesu mara tatu. Petro ambaye anarudisha wanafunzi wengine kuvua samaki baada ya Yesu kufa.
Ndio.
Lakini baada ya kukutana na Yesu siku hiyo na baada ya kupokea Roho Mtakatifu, amekuwa mtu mwingine.
Ndio.
Lazima tubadilishwe. Lazima tubadilishwe. Ndio tutabadilisha wengine. Kina the Sons of Thunder, Yohana na Yakobo ndugu yake, wanang'ang'ania kukaa
Yohana na
Mkono wa kuume.
moyo mkono wa kiume na mkono wa kulia, Mathayo 20.
Mathayo 20.
Lakini baada ya kisa hiki wamebadilishwa. Hatusikii mambo yao ya kibinafsi sasa.
Ya kutaka kujiinua.
Kwa maana sasa si urafiki tena. Sasa ni ushirika.
Amina.
Wamekuwa watu wa shirika. Ya kwamba upendo wao sasa ni upendo ambao umezidi. Kwa maana sasa Roho Mtakatifu amekaa ndani yao.
Na ndio maana mtumishi, unaposoma kitabu cha Mathayo, wacha nisome fungu hili 4:33, sema kwamba na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwa Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao.
Ndio.
Amina. 34, wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote waliokuwa na viwanja au nyumba waliviuza, wakaileta dhamani ya vitu vile vilivyouzwa, wakaiweka miguuni pa mitume, kila mtu akagawiwa kwa kadri ya alivyohitaji.
Ndio. Wow.
Tunahitaji uvuvio kama huu, ya kwamba ushirika, ya kwamba tunapokuwa na ushirika, kitu changu haitakuwa ni kitu changu. Sitaona Sitati akiwa amekosa nguo na tuko kwa ushirika na nimenyamaza. Sitaona ndugu Mburu hana chakula, amina, ya kwamba hana chakula na mimi niko na chakula hata ya kusaza na nimenyamaza tu.
Naomba ukuwa unaona hivyo.
Ya kwamba kanisani mtu anakuwa hata mgonjwa hapo siku ya Sabato, lakini magari yamejaa, hakuna mtu anasema kwamba gari yangu impeleke hospitali.
Haya mpaka uchafu.
Wanaangaliana. Hata siku ya ubatizo mpaka pastor aseme kwamba wenye magari wote walete magari, watu wapeleke ubatizo.
Lazima tuende tukomboe matatu moja ile inaendaenda hivi ikienda kwenda
Matatu mmoja Pole sana mwalimu kutaja mambo haya, lakini huu ndio ushirika ya kwamba maisha ya mitume ndio maana waliposimama mbele ya makuhani, pia nasema kwamba kwa mama ambao tumeona na tumesikia.
Mwalimu, kuna jambo nataka uongeze.
Amina.
Kumbuka Petro, Yesu akifa, kina Petro walitoroka. Lakini hapa wanatishiwa hata na kushikwa na hawatoroki.
Hawatoroki.
Endelea mwalimu.
Hiyo ndio kubadilishwa mwalimu, kujazwa na Roho Mtakatifu, ya kwamba wakati Yesu ameshikwa wanatishika. Mpaka Petro anaulizwa mara tatu, anakana Yesu tu, hata simjui huyu hata, lakini wakati huu sasa hawatishiki,
Na maisha yako hatarini.
yako hatarini, wanakubali hata kama. Ndio maana Petro baadaye alikubali hata kusulubiwa, akasema lakini si kama Bwana wangu.
Amina.
Kichwa iongeze kuangalia. Mwalimu, tukiwa na mguzo wa aina hii, tukiwa na mabadiliko ya aina hii, ya kwamba tumefanywa viumbe vipya, na kuambia ushuhuda wa Yesu utasambaa duniani, na Yesu atarudi haraka, tuende nyumbani.
Ndio. Ndio. Na tutabatiza watu wengi sana.
Wengi sana.
Unajua mimi nikibatiza watu 3,000 mwalimu, Facebook yote itajua,
Saa hii.
Utaweka picha zote.
Twitter itajua.
Of course.
Sitaki kuongeza zingine. Hiyo ndio siku sasa nita download Instagram.
Na utaita KTN.
Pia kina Jason watakimbizwa hapa kuja kucover.
Na pia mwalimu, on that, katika hali hiyo vile mwalimu amesema, maisha, mtu ambaye amebadilika anabadilisha watu.
Ndio.
Amina.
Kuna mtu mmoja alimwendea Yesu na akamwambia mtu akitaka kuona kuingia ufalme wa mbinguni anatakikana afanye nini? Na Yesu akamwambia umetunza amri zote 10. Akasema hizo hata sio sahihi,
Tangu utotoni.
Hiyo ni swali unaniuliza mimi ni Farisayo.
tangu nizaliwe.
Mimi ni Farisayo.
Yaani aliulizwa maswali akapita yote.
Yote.
Unaona? Lakini Yesu alijua huyu mtu hajabadilika.
Kuna kitu moja
Kuna kitu hajabadilika. Ni kumbe alikuwa na amani na alikuwa amebarikiwa because yeye alijiona ako sawa na anaishi na watu vizuri. Lakini Yesu alimwambia jambo moja. Enda uze mali yako ugawie maskini.
maskini. Alafu unifuate.
You know, unifuate. Sasa sikiza hapa. Unajua Yesu alitaka maisha ya huyu jamaa yabadilishe watu. I'm sure kama huyu jamaa angeenda auze mali yake, apatie maskini, wale wote ambao angepatia hizo mali wangebatizwa.
Wange amina.
Ni kweli?
Kabisa.
Na ndio nasikia watu mitume waliuza paka plot. Si waliuza maplot?
Shamba waliuza
Waliuza mashamba.
Plot.
Sasa
na mali zao.
Mnajua ile kitu tunaongea juu yake?
niambie mwalimu,
Plot.
plot saa hii hata
Unajua kuna watu wamekuja kanisani wakati tunafanya michango, mtu akasema, "Ai, mimi ninatoa plot yangu.
maji.
Nitaleta title deed." Lakini wakaenda wakapotea nje story wakanyamaza. Nafikiri mtu akaenda nyumbani akakaa chini, wakaongea na mke wake wakasema, ulikuwa umekunywa, kuna majani ulikunywa ndio ukaenda kufanya hayo matangazo.
Kama nani anasafiri. Ulipokea roho gani saa hiyo?
Hiyo ndio imekosa kwa Wakristo wengi. Hatujabadilika. Tunaitwa Wakristo lakini hatujabadilishwa ili tubadilishe watu.
Mwalimu Mgunda, kuna kule unajua tukishapata tajriba sasa tunastahili sasa hii tajriba tukuje kushare na watu wengine ama kuhusisha watu wengine. Lakini nataka tuangazie katika kisa cha Sauli Paulo. Kulikuwaje yeye na ikakuja kuwa kuwaje?
Asante. Maisha ya Paulo. Fungu ambalo sasa tu katika kitabu cha Matendo 26.
Ndio.
Paulo akiwa mbele ya Agripa. Ushuhuda ambayo Paulo ametoa.
Ndio.
Paulo mwenyewe ametoa ushuhuda wa maisha yake kabla ya kubadilishwa na baada ya kubadilishwa.
Ndio.
Ya kwamba Paulo alikuwa anamtesa Yesu. Kwa njia gani? Alikuwa anatesa watumishi wa Yesu.
Watu wa Yesu, ndio.
Alikuwa anawatesa akidhani kwamba anamtumikia Mungu. Mpaka akiwa kwenye njia kwenda kuelekea Damascus, Yesu akamtokezea. Na baada ya hapo Paulo akabadilika. Paulo ambaye alikuwa anatesa kanisa la Mungu, sasa ni Paulo ambaye sasa ndiye mtume wa Kristo ya kupeleka injili, naye ndiye anateswa kwa ajili ya Kristo. Na Paulo ushuhuda ambao alitoa mbele ya Agripa ni ushuhuda wa maisha yake na vile alivyobadilishwa na jinsi alivyo. Unajua ushuhuda huu ulimguza mpaka Agripa. Mpaka Agripa anauliza,
Unataka kuniokoa?
kwa maneno haya ambayo umezungumza. So kumaanisha kwamba testimony ama ushuhuda wa Paulo, ushuhuda wa Paulo kuhusu, maana ushuhuda ushuhuda wake mwenyewe, lakini ushuhuda kumhusu Yesu ulimguza mpaka Agripa, na Agripa alikuwa na chance ya kuokoka na kupokea Yesu hapo hapo,
Ndio. Hapo.
Ni kweli.
lakini alipostpone chance yake.
Ni kweli.
Yeye mwenyewe alijihukumu. Na ndio mtume mwalimu nasema ya kwamba unajua unaposoma Yohana barua kwanza 1 fungu la kwanza, sema kwamba neno ambalo limekuwako tangu mwanzo, neno ambalo tulilisikia, neno ambalo tuliliona na kwa mikono tukalipapasa papasa, neno ambalo ni la yenye uzima wa milele.
Ndio.
Na Paulo anasema kwamba kwa tukiwa tumemjua Yesu, tumesulubiwa na yeye. Kwa hivyo sio sisi ambao tunaishi, ni Yesu anakaa ndani yetu. Kwa hivyo ushuhuda ambao ninatoa si ushuhuda mimi binafsi, kama vile ambavyo tumeweza kusema mimi nilikuwa nakunywa pombe nini nini. Unajua hii ni inakuanga yako. Ushuhuda ambao tunafaa kutoa ni kwamba Yesu ambaye ako ndani yangu amenifanyia nini, amenitoa wapi, saa hii niko namna gani, na amenipangia nini. Hiyo ndio ushuhuda wa kweli kuhusu Yesu.
Mwalimu, usitukumbushe ushuhuda wetu wa zamani. Nilikuwa mlevi. Unaona ni kama kujitukuza vile.
Ni kama kujitukuza, mingi ni kama kujitukuza.
Ni kama kuna kitu nilifanya ndio unaona nimefika hapa.
Yeah.
Alafu watu wanasema amina. Unamtukuza shetani, unasema amina.
Mwalimu Joseph, najua unataka kuongeza juu ya sharing our experience.
Yes. Ni kweli, nashukuru kwa sababu najua mtu mmoja alisema kama huna kitu ya kuambia watu kuhusu Yesu ni kama hujabadilishwa ama hujakutana na huyu Yesu.
Kweli kweli kweli.
Kwa sababu ukikutana na Yesu you have something to say, ama una kitu ya kuambia watu.
Ndio.
Kabisa.
Ukibadilishwa kabisa uko na kitu ya kuambia watu na kitu watu wanaweza soma kwake, kwa sababu watu wote ambao Yesu alikutana nao ama watu wote walikutana na Yesu walipobadilishwa walikuwa na kitu ya kuambia, ya kusema.
Ndio. Ya kusema.
Hata kuna wengine waliambiwa na usiseme, lakini anaendelea kufanya nini?
Lakini angenyamaza. Kusema.
So ukikutana na Yesu, na tunaona Paulo kama vile mwalimu amesema, Paulo nafikiria hata hatuna muda mzuri wa kuzungumzia Paulo katika maisha yake na vile aliweza kukutana na Yesu na akabadilishwa na akaishi. Lakini kitu naona hapa, kitu ya kipekee sana ni ya kwamba katika kushare experience ya Paulo, kitu ya maana sana namuinua Yesu.
Kabisa.
Because unajua kama vile tumetoka kusema hapa, kuna shuhuda zingine ambao watu wanashuhudia ambazo sio za kumuinua Yesu. Hazifanywi ili Yesu aonekane. Unaona, unafanya watu wakutambue na waonekane, hey, wewe kumbe pahali umetoka umeng'ang'ana sana, umejaribu sana. So tunaona ukisoma kitabu cha Zaburi 103 na mstari wa 3 hadi 5 inazungumzia kuhusu vile Yesu ameweza kutukomboa.
Ndio.
Unaona, ameweza kutufanyia katika maisha yetu. Na hiyo ndio mambo ambayo tunafaa kuwa tunashuhudia watu ambao Yesu ametufanyia.
Amina.
Unaona? Ndio watu wanafaa kuona katika shuhuda zetu. So katika jambo hilo tunaona kwamba Paulo alipo share ama aliposhiriki katika shuhuda yake, hata alipopelekwa katika mbele ya mfalme, waliweza kuguswa na kuona kuna kitu ndani ya huyu mtu.
Kuna jambo hapa katika mstari wa 22, Matendo 26:22, Mwalimu Paul, Mwalimu Joseph inasema, basi kwa kuwa nimeupata msaada utokao kwa Mungu, nimesimama hata leo hivi nikiwashuhudia wadogo kwa wakubwa.
Yeah. Kwa wakubwa.
Mwalimu.
Asante. So katika unasoma unakuta ya kwamba Paulo anapojaribu kuquote kama kuzungumza mambo hayo, Alikuwa anashuhudia kwamba ushuhuda wake unaweka kila mtu katika level ya chini.
Kila mtu. Yesu si wa nini peke yake.
Hapana, sio ati wa watu wa chini ama watu wa juu. Ukibadilishwa hainaga cheo. Unashuhudia kila mtu anasikia. Wewe unafikiria mfalme kusikiza na aseme kuna kitu ndani yako, umeongea aje? Na ndiposa ona hata Paulo alipokuwa anabadilishwa alisema, Mungu alimwambia kwamba mimi nataka nikutumie katika mataifa yote, uwe shuhuda na ushuhudie watu ya kwamba Yesu Kristo anafanya nini?
Yote.
Anaokoa.
Mwalimu Ngunda, nafikiri tumeenda vizuri. Ya mwisho tunataka tuongee juu ya uwezo wa ushuhuda wa mtu, uwezo ambao ni wa ushuhuda. Unajua kuna shuhuda nyingi tu, lakini sasa je, mvuto wa ushuhuda wa mtu binafsi ni mvuto aina gani?
Yes. Asante mwalimu. Mvuto wa ushuhuda mtu binafsi. Wacha nitoe mfano. Na kuna jambo ambalo ulitaja tulipokuwa tunaanza, ya kwamba ushuhuda wa mtu binafsi, mtu anaweza kukataa maneno yako kwa sababu ya masomo yako, kwa sababu ya vile umetafsiri Biblia.
Ndio.
Lakini real life testimony, ushuhuda maisha yako, ya kwamba ni mtu ambaye ulikuwa unalewa mlevi kabisa kwenye mtaa, lakini sasa haulewi tena, unahubiri Injili.
Ndio.
Nani atakataa hiyo?
Ni ngumu.
Ni ushuhuda ambayo inaweza. Na ndio maana Agripa alimwelewa Paulo jinsi alivyo, maana walikuwa wanamtumia mfalme wa Kirumi kutesa kanisa. Na Agripa amemwona Paulo huyo ambaye amebadilika sasa, ako tayari kuteswa kwa ajili ya huyo Yesu. Kwa hivyo
Mambo aliyokuwa anafanya sasa afanyiwe.
sasa afanyiwe. So Paulo anapotoa ushuhuda mbele ya Agripa, na Agripa kweli anaona maisha ya huyu vile yamebadilika. Agripa aliguzwa na anabadilika, lakini alikataa katikati kubadilika.
Kweli.
So maisha, ushuhuda ama injili ya kweli, mtumishi, ni injili ambayo wacha maisha yetu iweze kuhubiri.
Ndio.
Tunapoenda crusade, zaidi ya kuhubiri wanyama wa kutisha ambao ni vizuri kuhubiri, wacha maisha yetu pia iweze kuthibitisha kwamba tumebadilishwa.
Amina.
Na pia tuweze kuwa na ushirika ambao tumesoma hapa, watu ambao tumebadilishwa. Ushirika ni mzuri sana. Najua leo tunaenda kuhubiri, sisi pekee tumegawanyika.
Wewe unataka kuwa mhubiri wa kwanza, wa mwisho, wewe ndio wa kufunga.
Tumegawanyika wa mwisho wa kufunga na kufungua. So naomba ya kwamba Roho Mtakatifu atujaze, tubadilishwe kutoka ndani. Maana ushuhuda wa kweli, ninapomalizia mtumishi, ushuhuda wa kweli ni ushuhuda ambao ni kuhusu upendo wa Mungu.
Amina.
Na upendo huu udhirike katika maisha yetu. Ni ushuhuda ambao ni kuhusu neema ya Mungu inayookoa. Ni ushuhuda ambayo ni kuonyesha rehema za Mungu na kusamehe dhambi. Ni ushuhuda kuhusu ya kwamba huyu Mungu zaidi ya kuokoa anasimama nasi mpaka mwisho wa dahari.
Amen.
Amina. Amina.
Asante.
Mawazo yako ya mwisho mwalimu, dakika moja tu.
Yes, nashukuru. Najua uwezo na nguvu za ushuhuda wa mtu ni kitu cha kipekee sana,
Ndio.
Kweli.
na ni njia moja ya kubadilisha watu na kuwaita na kutoa watu katika dhambini.
Kweli.
Niliona mzee mmoja nilijua kutoka kwetu nyumbani, alikuwa anakunywa pombe katika maisha yake yote.
Kwenu kuna pombe.
Na yeye akiongea ile miaka alikuwa nao, anasema hata hana haja ya kuacha pombe.
Ya nini na sijakufa?
Ile miaka amebakisha sasa, si akunywe tu akufe. Amelea watoto wamekuwa wazima. Yaani watu wakimzungumzia, lakini finally huyu mzee alihubiriwa na akaokoka
Amen.
na akaacha pombe. Na nakumbuka wale wazee ambao walikuwa marafiki zake walikuwa wanamtembelea kila asubuhi.
Watu ya wanamumunya.
Walikuwa wanamtembelea kila asubuhi. How possible is this? Yaani ukunywi pombe na utaki pombe. Sio pesa umekosa.
Hujadungwa sindano ati.
Hujadungwa. Yaani wakimuelezea mambo hata hataki kusema. Yaani sasa mtu kama huyo nikijaribu kuangalia nikaona kwamba yeye watu walikuwa wanamjua katika maisha mengine ambao ni maisha ambao ni mbaya ya anasa na kila kitu. Lakini sasa ni mtu mwingine ambaye amebadilika. Unaona? Kuna hadithi moja ilikuwa inapeana kwamba mtu walipata accident wakafanyiwa operation.
Ndio.
Unaona? Wakabadilishana wa vichwa. Kama vile mwalimu anaweza badilishwa kichwa na huyu. So watu walikuwa wanauliza sasa huyu akiwekwa kichwa cha huyu ataenda wapi nyumbani? Unaona? So kile tunasema ni ya kwamba mtu akizaliwa upya anabadilika, mawazo anakuwa mengine, anakuwa tofauti. Na watu wakimwangalia wanaona Wanatamani maisha yake. Na ndio naona kwamba kama vile mwalimu amesema kwamba ni ya kwamba
Mwalimu, ulikuwa na dakika moja. Malizia.
Asante. Ni ya kwamba ni kushuhudia ambacho kunafanya watu watoke dhambini, wakuje kwa Yesu, wabadilishwe kwa sababu ya upendo wa Yesu na kujua Yesu amewafanyia nini, aliwakufia, shida tuko nazo, matatizo ambayo tunapitia, tukija kwa Yesu, Yesu ataweza kutubadilisha na tuweze kuwa wazima.
Amina.
Amen.
Amina. Mtazamaji, tunashukuru walimu wetu kwa sababu hapo ndipo tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha uchambuzi wa Biblia. Na nafikiri mambo haya yamepata kueleweka vizuri kwamba ushahidi ama ushuhuda wa mtu ambaye amekutana na Kristo ni tofauti na theolojia na mambo hayo mengine. Huenda mtu akawa amejua Biblia sana na amejua mambo mengi, lakini tofauti ni kwamba mtu akija kwenu ambaye amebadilika hakika ni ushuhuda tosha wa kufanya wengi wakatoke katika giza kuja katika mwanga wa Kristo. Na mara nyingi tuko na watu wengi ambao tumewahubiria na pengine tunashangaa mbona tumewahubiria na hawakubadilika. Inawezekana mtazamaji kwamba huenda ushuhuda wako wewe na vile unavyojiweka na vile unavyotembea na mambo unayoyafanya yanapiga kelele kuliko mambo unayoyasema. Sasa kama mambo unayoyafanya yana kelele kuliko mambo ambayo unayasema, huenda wengi hawatachangamkia Ukristo huo. Tukubali Kristo, Kristo atubadilishe ili badiliko hilo liwe ndio hubiri kwa watu wengi na ushuhuda kwa wengi, na wengi watamkubali Kristo na kuja katika mwanga wako wa milele.
Amen.
Hatuna la ziada. Mwalimu wetu Joseph, tunakuomba ukatufungie kwa ombi.
Haya, tuombe. Tunashukuru Mungu wetu kwa sababu ya nafasi nzuri ambayo umeweza kutupatia kusoma neno lako. Ni kweli Mungu, tunakuhitaji wewe Yesu uweze kutubadilisha. Utubadilishe kamili ili Mungu wetu tuweze kushuhudia na kupitia nguvu za uwezo wa Roho Mtakatifu Mungu wetu, matendo yetu mazuri yakavute watu wetu katika zizi lako. Tusaidie katika maisha haya tulio nao Mungu wetu, tusimame kama mashahidi ambao ni waaminifu, ambao wataliinua jina la Yesu peke yake. Tuongoze na utulinde, na ni katika Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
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 Tunashukuru sana kwa muda uliokuwa nao nasi na walimu wetu pia. Mungu awabariki mno. Mkalimani wetu wa ishara, dada wetu Ann Mwenesi, pia Mungu akujalie na akubariki mno.
Nawe pia.
Amen.
Sisi tunaondoka, lakini bado kuna mfululizo wa vipindi katika runinga yetu ya Hope Channel Kenya. Usiende mbali, Mungu akubariki.